Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Israel inaamini sasa baada ya kuharibu miundombinu ya nyuklia ya Iran, sasa itaweza kujitanua na mamlaka ya Israel itaweza kuwa kubwa zaidi na hata vitisho kutoka Iran vitakuwa vimeondoka. Huku tishio la Iran likiondoka, ni wakati wa kupanua mamlaka ya Israel. Hii ni kauli iliyotolewa na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Sasa kwa kuwa Israel iko katika hali salama zaidi, inaweza kumudu kuweka mawazo zaidi katika ukuaji, na hatua za kwanza za ukuaji huo zinapaswa kuwa kupanua uhuru wa Israel hadi katika ukingo wa Magharibi. Kwa zaidi ya miaka 20, Israel imekuwa ikionya juu ya tishio la nyuklia ambalo Iran inaleta. Wachambuzi wa mambo wanasema kauli ya Netanyahu inaashiria kwamba mpango wake ni kuona baada ya kile alichoona kwamba wameharibu mfumo wa nyuklia wa Iran, sasa wataweza kujitanua zaidi katika maeneo mengi na kuteka maeneo mengi zaidi katika ardhi za Wapalestina. Kupitia taarifa iliyotolewa katika ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu inaeleza kwamba kwa zaidi ya miaka 20 Israel imekuwa ikionya juu ya tishio la nyuklia ambalo Iran imekuwa ikilileta. Katika mapumziko ya mawazo ya Waisrael wengi, kulikuwa na hofu kwamba wakati fulani Israel ingeweza kuangamizwa na moto wa nyuklia. Inaonekana kwamba mashambulizi ya hivi majuzi ya Israel na Marekani yameweka jinamizi hilo la nyuklia mahala pa kupumzika, labda hata la kudumu. Kwa mara ya kwanza katika miongo kadhaa, Israel haijakabiliana na tishio linalowezekana au tishio kama hilo. Hata hivyo, Iran haikuleta tishio tu kwa njia ya silaha za nyuklia, pia ilitoa tishio la kawaida kwa Israel kupitia matumizi ya washirika wake kama vile Hamas, Hezbollah na Wahouthi katika kipindi cha miezi 20 ya vita kupitia milipuko ya mabomu ya angani kwenye vikosi vya ardhini na hila mbalimbali. Israel imedhoofisha sana makundi haya ikiwa hajapuuzwa kabisa washirika hawa ambao walikuwa ni vitisho kwa Israel. Katika taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu inadai kwamba Waisrael bado wanaomba na kutamani kurudi kwa mateka Israel kutoka katika kifungo cha Wapalestina huko Gaza, lakini pia Israel ikiendelea na mapambano dhidi ya makundi yanayoungwa mkono na Iran ikiwa ni pamoja na Wahouthi wa Yemen, lakini pia na makundi mengine ikiwa ni pamoja na Hezbollah pamoja na Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza. Katika wakati fulani, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliwaaminisha ulimwengu kwamba ikiwa wataweza kufanya mashambulizi dhidi ya vinu vya nyuklia vya Iran, wataweza kuondoa jinamizi lililokuwa likileta uoga dhidi ya serikali yao, na kwamba wangeweza kuhakikisha kila kitu kingekuwa sawa katika nyakati ambazo wangeweza kuondoa miundombinu ya nyuklia ya Iran. Hata hivyo, wanaamini kwamba wakati huu Iran itachukua muda mrefu zaidi kujenga miundombinu mipya ya nyuklia, lakini wakati huo kama watarudia kujenga miundombinu hiyo, ni wazi Israel itakuwa na mpango mwingine wa kuweza kuiharibu na kuona kwamba Iran haiwezi kuwa na mpango wa urutubishaji wa uranium kama ambavyo Israel ilitaka wakati fulani, na ilizungumza na Marekani na hatimaye kuingia katika mapambano ya siku 12 na kuhakikisha mpango wa nyuklia wa Iran unaharibiwa kabisa, licha ya kwamba mpango huo bado upo mbioni kurekebishwa na kurudi upya. Iran ilisema katika siku za hivi karibuni kwamba kamwe haitaachana na mpango wake wa urutubishaji wa uranium na mpango wa nyuklia wa amani katika taifa hilo la Kiajemi, na kwamba haitakuwa na uoga dhidi ya taifa lolote ikiwa ni pamoja na Marekani na hata Israel ambayo imekuwa mara kadhaa ikieleza juu ya kile inachoona kwamba imekuwa ikitishiwa na Iran. Hofu ya Israel katika eneo zima la Mashariki ya Kati ni Iran ambayo haina uhusiano kabisa na Marekani, lakini mataifa mengine kama vile Saudi Arabia ambayo pia yana uchumi mkubwa yamekuwa moja kati ya marafiki wa Israel, ambapo hata katika kipindi cha mashambulizi yaliyokuwa yakifanywa na Israel, Saudi Arabia na baadhi ya mataifa ya Mashariki ya Kati yamekuwa yakilaani mashambulizi hayo, lakini hayakuonyesha kama yanaguswa kwa namna moja ama nyingine kutokana na mashambulizi hayo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kuyafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.